Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Vitu vyote ambavyo vipo kwenye trendi kwa hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Bongo unafanikiwa kuvipata hapa. Zari the Boss Lady ametupa kijembe ama ni kama DC hivi ambayo ameweka kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram, ingawa hajasema kwamba inakwenda kwa nani, lakini imetafsiriwa kama kijembe hivi ama DC ambayo inamhusu either ni Tanasha Donna ambaye anazungumziwa hapa. Kuna ujumbe ambao ameuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, nitakusomea kile ambacho ameweza kukiandika. Kimekuwa talk of the town, kinazungumziwa sana na kila mtu amekuwa na mawazo ama maoni tofauti kwenye hicho ambacho Zari the Boss Lady amekiandika. Fanikiwa kuweza kuzipata taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Simple sana, una click tu subscribe, then baada ya hapo utakuwa miongoni mwa watu wengine wote ambao wanafikiwa na information hizi popote pale ambapo utakuwepo kupitia Dundee TV, home of entertainment. Taarifa zote na information zote za kiburudani. Unafahamu siku ya tarehe 2, ama kama ulikuwa ufahamu basi ngoja nikufahamishe, inawezekana pia umesahau. Ni siku ambayo alikuwa anasherehekea kumbukumbu yake ya siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz. Of course ndo siku pia ambayo alitangaza ama aliweka wazi kwamba mpenzi wake Tanasha Donna ambaye alikuwa mjamzito kwamba amejifungua, na ni kwa mujibu wa Diamond Platnumz ambaye aliashiria ama picha ambayo aliposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ulionyesha kwamba amepata mtoto kutoka kwa mpenzi wake Tanasha ambaye amezaliwa naye siku moja, kwa sababu aliandika happy birthday to us kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, na anaonekana kwenye picha hiyo yuko na mtoto wake huyo ambaye amembeba. Kwa hiyo kwa lugha rahisi tunasema kwamba baba na mtoto amezaliwa siku na tarehe moja, kasoro tu miaka ndo inatofautiana. Ndivyo ambavyo iliwekwa hivyo. Na baada ya hapo kila mtu alikuwa na maoni yake pia, ama kwenye hicho kila mtu alicomment kwa kivyake. Wengine wakasema kwamba mtoto wa Tanasha na Diamond Platnumz hajazaliwa siku hiyo, amezaliwa siku kadhaa zilizopita, lakini walikuwa wakisubiria kwamba siku ya birthday ya Diamond Platnumz basi ndo waweze kusema ama ndo waposti. Ni kwa mujibu wa watu ambao walikuwa wakicomment ama wakizungumza, lakini tunachofahamu ni kwamba mwenye ukweli siku zote ni mtu mwenyewe, kwa maana kwamba mwenye ukweli ni Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Kama wao wamesema ni tarehe 2, basi inabidi si tuungane nao ama tukubali, kwa sababu wao ndo ambao wanaojua ukweli wa mambo ama ukweli kuhusiana na jambo hilo. Anyway, it's not a story, lakini ninachotaka kukwambia ni kwamba baada ya Tanasha kuweza kujifungua, kwa sababu alikuwa akisubiriwa pia na Diamond Platnumz alishasema kwamba muda wote mama atajifungua na final imekuwa hivyo. Kwa hiyo hongera pia kwanza kwa Diamond Platnumz, lakini pia hongera kwa Tanasha Donna kwa kujifungua ama kwa kumletea zawadi nyingine Diamond Platnumz tena ya mtoto wa kiume. Baada ya kujifungua sasa kwa Tanasha Donna, of course zipo baadhi ya posti ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii especially kwenye Instagram, na posti hiyo ni posti ambayo aliposti Zari the Boss Lady, ambayo imetafasiriwa ama imekuwa ni tafasiri kama ya DC hivi ama dongo, na hii ni wazi hata kama haijasemwa, lakini inaonekana kabisa kwamba inakwenda kwa Tanasha pamoja na Diamond Platnumz. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady aliandika ama aliposti picha ambayo ameandika pamoja na caption ambayo inasomeka hivi: They are not mad at you, they are mad it's you. Do you feel me? Ameandika hivyo, hiyo ni ya kwanza, akiwa na maana kwamba hakuchukii wewe, wanakuchukia kwa sababu ni wewe. Halafu akaweka nyingine kupitia kwenye Insta story ambayo ameandika hivi: Having a daughter is like having a little broke best friend who thinks you are rich, cause everything is a disposal for Free, alafu aka mention princess underscore Tiffah. Hiyo ni kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliweka kwenye Insta story akiwa anamaanisha hivi kuwa na mtoto wa kike ni sawa na kuwa na rafiki ambaye hana hela alafu anafikiri wewe ni tajiri kwa sababu kila kitu kwake anakipata bure. Ndivyo ambavyo ameandika kwamba kuwa na mtoto wa kike ni sawa na kuwa na rafiki ambaye hana hela halafu anafikiri wewe ni tajiri kwa sababu kila kitu kwake anakipata bure. Ni Zari the Boss Lady ambaye ameandika kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram. Sasa kidongo hicho ambacho kinatafsiriwa kwamba ni dongo kwenda kwa Tanasha baada ya kujifungua mtoto wa kiume. Yeye anachokisema kwamba kuwa na mtoto wa kike ni kwake ni kama kuwa na rafiki, ndivyo ambavyo ameandika, lakini maybe inawezekana alichokiandika amemaanisha vitu vingine ama ana tafasiri ya kwake nyingine, lakini siku zote unaambiwa kwamba tafasiri inakuwaga ni ya wengi, lakini maana inakuwa ni ya mtu mmoja. Kwa hiyo watu the way ambavyo watatafasiri ni watu wenyewe, lakini pengine itakuwa na maana nyingine, lakini ndivyo ambavyo inazungumzwa kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kama una kumbukumbu vizuri, kwenye moja kati ya interview Zari alishawahi kufunguka na kusema kwamba kuhusiana na Tanasha Donna, endapo atajifungua ama baada ya kujifungua awe tayari kuweza kumlea mtoto wake yeye mwenyewe. Ndivyo ambavyo ameshawahi kuzungumza Zari the Boss Lady, na hiyo na kutokana na vitu ambavyo pengine vilitokea kati ya yeye pamoja na Diamond Platnumz, na akasema kwamba baada ya yeye kupata mtoto ajiandae, chochote kinaweza kutokea, ama ajiandae kuwa mlezi ambaye atamlea mtoto wake yeye mwenyewe. Na hiyo ni kwa sababu ya kile ambacho aliwahi kusema kwamba Diamond Platnumz, ama lawama nyingi zilikuwa zikienda kwa Diamond Platnumz na kusema kwamba amekuwa ni deadbeat father, yani ni baba ambaye hana msaada na ni baba ambaye hahudumii watoto. Zari ameshawahi kuzungumza hivyo na mara kadhaa pia amekuwa akipeleka lawama kwa Diamond Platnumz, though Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa akisema kwamba kila ambacho anahitajika kuweza kukifanya kwa watoto wake amekuwa akikifanya ama kimekuwa kikifanyika kwa asilimia karibia zote. Kwa hiyo ni pande mbili ambazo wao binafsi wanafahamu ama zimekuwa na mvutano ambao wenyewe wanajua kitu gani ambacho kinasababisha vitu vyote hivi viweze kutokea ama viwepo katikati yao. Lakini ninachokifahamu ni kwamba Zari the Boss Lady alishaachana na Diamond Platnumz, lakini watoto bado wako kwa mama, na anazungumzia Afrika ya Kusini ambako Zari the Boss Lady anaishi kwa sasa. Kwa hiyo hizo ni lawama ambazo zimekuwa zikienda direct kwa Diamond Platnumz, though mara moja niliwahi kumsikia Hamisa Mobetto pia akisema kwamba Diamond hana shida kwa sababu mtoto wake amekuwa akimhudumia kama kawaida na chochote ambacho anakihitaji kuweza kukipata basi amekuwa akikipata. Kwa hiyo imebakiaga hivyo tu kwamba mtoto wanamlea, lakini hakuna mahusiano ama hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea katikati yao. Kwa hiyo huu unaweza ukawa ni ujumbe wa Zari the Boss Lady kwenda kwa Tanasha Donna baada ya kuweza kujifungua ama baada ya kuweza kupata zawadi ya mtoto. Ndivyo ambavyo mambo yanaendelea ama ndivyo ambavyo vitu vinaendelea kwa sasa hivi. Sasa tusubirie tuweze kuona kwamba ni kitu gani ambacho kitatokea. Maybe Zari atampongeza, japokuwa hatujaona mpaka sasa hivi, kwa sababu ukizungumzia Diamond Platnumz of course unazungumzia mahusiano mengi ambayo yamekufa kati yake ama yalikuwepo, lakini sasa hivi hayapo. Lakini kilichotokea ni kwamba amebaki kuwaunganisha watu hawa kupitia watoto ambao anao. Maana yake ni kwamba kupitia watoto ambao wako na Zari the Boss Lady, pengine inaweza ikatokea wakaunganishwa na Hamisa Mobetto ama inaweza ikatokea wakaunganishwa na Tanasha Donna, watoto ambao ndio wanaweza kawa daraja la watu hawa kuweza kupita ama kuweza kuwasiliana na kuweza kukutana. Kunaweza kukawa na urahisi wa namna hiyo. Lakini by the way, ni mtoto wa nne wa Diamond Platnumz na Tanasha Donna. Yeye alishaisemaga kwamba hana shida wala hana wasiwasi na Diamond Platnumz. Mahusiano ambayo yalipita, hao ndo walipita wenyewe, ilikuwa hivyo. Huwezi kujua kwake, inawezekana isitokee vitu vya namna hiyo ama isije kutokea kitu chochote kuhusiana na vingine ambavyo viliwahi kupita. Anachokifahamu yeye yuko na Diamond Platnumz na maisha mengine yanaendelea kama kawaida. Comment yako ni ipi ama kipi ambacho unatamani kuweza kukizungumza kuhusiana na hiki, lakini pia kuhusiana na familia hizi ambazo zimekuwa zina vitu vingi sana ambavyo vinaendelea ama vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwa Diamond Platnumz. Mimi napenda kumuita Drama Boy kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao vitu yani haviishagi kutoka kwa Diamond Platnumz, na inawezekana ndo vitu pengine ambavyo vinamfanya aendelee kubaki kwenye chat na kuendelea kuzungumziwa, kubaki kwenye trend na kubaki kwenye headlines. Kwa kwanza kila siku kuweza kufikiwa na information hizi, simple sana, una click tu subscribe, then baada ya hapo unakuwa free kabisa kuweza kufuatilia na kufahamu kile ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini pia ni ruksa kuweza kushare na ndugu yako, rafiki yako na mtu mwingine wa karibu yako. For now, mimi natia nukta. Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva. Unaweza kukliki pia kwenye Instagram na Twitter peke yake, then ukanimention ama ukanicheki tukapiga story nyingine kibao. Natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Bwana, usipojituma utatumwa milele.